Kocha timu ya taifa Hemed Morocco ambaye alicheza mchezo wake mmoja, baadaye wamemshukuru na pia wameshukuru shirikisho kwa kukubali Morocco kwenda kwa kwenye benchi lao. Simba ni kocha gani ambaye sasa hivi wanamtaka? Anatajwa Nabi na yuko Dar es Salaam, anatajwa Angel Miguel Gamondi kocha wa Singida Black Star. Lakini pia bado kuna makocha wengine pia wanatajwa. Kwa namna unavyoiona Simba, pia kocha msaidizi anatajwa kocha wa JKT Tanzania. Pia anatajwa Ahmed Ally pale kuja kuchukua hiyo nafasi.
Mimi kwa kesi niliyosikia kuhusu Simba Sports Club, sababu nimebahatika kuongea na wakala wa mwalimu wa nani, mwalimu Fadlu, wakala wake. Kwa kesi niliyoisikia ya Simba Sports Club na hata juzi kama mliona hapa Hemed Morocco aliojiwa na akasisitiza kwamba, akasema hata kama Simba akiambiwa harudi tena hataweza kurudi. Kumbuka sababu ni kocha wa timu ya taifa. Ila tu ile Simba akitaka kuendelea alisema wawe wamoja. Sawa mzuri eh? Simba kuna matatizo hayo japokuwa wanaficha. Yaani Simba matatizo ya management yao kutokuwa wamoja. Yaani haifanyi kazi kwa pamoja. Haiko strong. Sawa mzuri. Kwa hiyo Fadlu hakutaka kuondoka. Mimi nakupa hii, chukua ile hali. Fadlu hakutaka kuondoka kwa tamaa ya mshahara wa Raja. Fadlu kataka kaondoka kwa sababu ya kutokuelewa mipango ya timu inatakaje. Timu ina demand vitu vikubwa, alafu haina mipango hiyo. Sawa mzuri. Yaani wewe unataka ule zege kuku wa Kiswahili, sio wa kizungu, yani upate kuku wa Kiswahili ukaangie afu shilingi 10,000. Kuku tu Kiswahili shilingi 20,000. Sawa mzuri.
Bado mayai hapo, bado chips nini.
Zege si viazi vya kununuliwa nini mafuta nini chini ya shilingi 50,000 unatoa shilingi 10,000. Sasa Simba kwa maelezo ya huyo wakala kwamba wana malengo makubwa, lakini platform ya hayo malengo ni madogo, ushirika wa hayo mambo ni mdogo. Mfano tu mwalimu alitaka eneo la mazoezi hapa hapa, nakupa hizi za ndani kabisa, nakubali uwanja wa mazoezi wa Bunju pale. Unajua Simba kutoka Misri walikaa wiki hizi mbili afanye mazoezi pale Bunju. Sio nzuri. Wafanye mazoezi sehemu nyingine. Sasa pale mwalimu ndiye alifunga kamera zake, alifunga kitu chake. Ikabidi sasa watumie wiki mbili nzima kufanya mazoezi sehemu nyingine, sio pale Bunju. Nafuatilia kwa kuposti kwa post. Sababu kwa naogopa aibu. Kwa post. Sasa ni vitu vya Kiswahili, yani inaonekana sio proper management, yani haina mipango, yani sio mipango ile ya kitimu hasa kama walivyokuwa na wenzao. Ni timu ambayo inajiendea tu. Yaani mfano naweza kusema mfano, unaona kama mfano ilivyo Singida. Yaani Singida ni timu ambayo ina watu, ina msemaji na nani watu imekaa, yani ni timu imekaa ni yani kama ni ya mtu mmoja ambaye atavoamka ndio timu itavyokuwa. Akisema jamani, mimi Singida namwachia mtu, mimi nafanya na shughuli zangu, shughuli imeisha. Kwa sababu ishakufanyika hiyo, nakumbuka Singida hiyo. Alifanya sababu mimi bana nafanya shughuli zangu, uliona Singida ilivyokuwa. Mpaka kwa kina Boban, akina Chuji, ili mradi amalize ligi tu. Nakumbuka? Sasa ndio Simba iko namna hiyo. Lakini kwenye public huku yani imebaki taasisi tu Simba Sports Club. Lakini huduma yake sasa ile taasisi ni ina huduma ndogo sana kiuongozi.
Licha ya uongozi kwa umebadilishwa.
Hiyo sisi tunasema ukistick kwenye propaganda. Japokuwa ukisema hivi vitu watu wanaona kama ukisema hivi vitu wanaona kama wewe umetumwa nyinyi mtulibia, hamna. Kwa sababu tunaviona hivi vitu. Na moja ya kusaidia ni kuzungumza. Yaani taasisi ukiona ile Simba Sports Club inabeba kila kitu. Lakini ile taasisi uendeshaji wake sio mzuri. Sio mzuri. Sasa mwanzo timu ikishakuwa kubwa itapata tu matokeo hali. Asikwambie mtu matokeo itapata tu. Lakini maisha ni mwaka mzima. Nakumbuka umeajiri watu kwa ajili ya kufanya kazi zao, mishahara yao, everything. Kuna vitu vingi tu unaingia nao kimkataba. Usipokuwa na mwenendo mzuri wa kiuongozi, kuna muda tu vitakwenda mambo vitakuwa vizito, havitokwenda. Kwa sababu wenyewe nasema ukweli siku zote always wanachelewa. Alafu uongo huwa unawahi. Kwa Magumashi sio kama afanikiwi, anafanikiwa. Ila kuna sehemu yake atakwama tu Magumashi atahitaji ukweli. Yaani jambo la kwanza kabisa Simba kabla ya kuja mwalimu, Aje kocha. Sorry, kabla huja mwalimu mpaka aje kocha. Uongozi kwanza uwe umoja, uwe wa moja. Na mambo yakae sawa ili mwalimu anapokuja asikutane na uswahili mwingi unakata. Sababu hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi sehemu ambayo sasa kuna vitu mambo yako mengi, yani kuna hii atasema hiki na sawa, ina shida. Okay, umepata mwisho siku akipata hicho kitu. Mimi nakuhakikishia, yani hata Fadlu ndio kutaka kuondoka Simba. Anataka kubaki yeye Simba. Kuna vitu vingi vilitokea ambavyo vilimkata mwenyewe binadamu. Alafu anashangaa vitu vinakukata, una ofa mezani inakuja. Timu kama Raja Casablanca, afu ofa yao ina mipango ambayo mahsusi ya kurejesha, wenyewe ita bring back nani?
Kwenye ubora wao.
Raja, kurejesha Raja, afu wewe umeku approach. Utaacha sehemu ambayo ulikulia, ulikaa pale, ulifundisha pale kama kocha msaidizi. Chama mzuri. Lakini unaangalia kusema mbona kuna vitu vingi kweli na mapenzi nako. Lakini mbona kuna vitu vingi haviendi sawa.
Saundi nyingi, Samje Kibaya.
Alafu maelezo yenu mnataka sisi ufike nusu finali, mnataka kuwa bingwa wa ligi. Lakini sasa mbona wapinzani wetu tunashindana nao wako proper, yani wamekaa kimkakati kabisa. Mfano unakuta mtu anafanya selection ya mchezaji anamhitaji yeye, baadaye anaona kaenda kwa wapinzani. Naye anaitwa siri. Jambo limetokaje hapo? Yaani mruhusu vipi mtu kaenda kule? Alafu ukisikia malalamiko, bwana najua yule, yani hayana msingi malalamiko yake. Sasa hivyo vitu hata akija kocha mwingine awe mzuri kiasi gani, hataishi pale. Mwanzo mtaficha tabia zenu, mwenendo wenu, mtamuongopea mwanzo. Ataishi tu, akiishi atayaona mambo pia atamkata tena yeye mwenyewe pia atashindwa kufanya kile ambacho nyinyi mnachokitaka. Mjenge mtu, yani hebu jipangeni vizuri, mjenge vitendea kazi ili anayekuja huyu sasa apite katika njia nzuri, ili kama ana uwezo awape kile kitu ambacho kwa hii Yanga au kina Gamondi kina Nabi tunaona kama hivyo, mfano wanatoa walivyo navyo. Yani sio kama, yani ubora wa kwanza ni management tu kuwa proper, kuwa active, kupatikana kwa wakati, kuwa moja. Mfano kama leo hii jana hajaujiwa nani leo? Hajaujiwa engineer. Kaujiwa nani?
Alex Ngai.
Ngai. Si ndio? Ni nani Alex Ngai?
Jumbe.
Ni mjumbe wa chama mzuri.
Bodi.
Kaujiwa, kaongea. Na alivyomsikia alivyoongea. Kuna neno lote labda la kubishana na mashabiki au kuna jeuri yote pale imezungumziwa, ni maelezo ya kimpira.
Kama ameyachukua maoni ya mashabiki wao.
Na wamesikia vile na wameheshimu maoni ya nani mashabiki wao.
Ya mashabiki wao.
Ukisikia kwamba labda wao mashabiki wao kina nani kwani? Mtu akitaka ipende Yanga ipende, sipotaka aondoke zake. Kwa sababu mpira ni mchezo wa ushirika wa kila mtu. Sasa usimfanye mshirika ambaye unamhitaji aje uwanjani kama ni mshirika ambaye unamtumia kwani kumfanya unavyotaka wewe, kwamba ukiamua kumjibu hivyo unamjibu, ukiamua kumuongopea unamuongopea. Hapana, mpira uko namna hiyo, tushama huko zama hizo. Hizi zama za zamani za magazeti. Sasa hivi watu kila mtu anaingia mtandaoni, yuko free kufanya chochote kile. Dunia sasa hivi ishakuwa ndogo. Zamani ndio wakaandikwa tu Simba kama Barcelona. Si uioni unaisikia?
Uyoni?
Unaisikia? Sababu unaisikia tu. Na anakwenda uwanjani akirudi baba baba. Sio zamani. Sasa hivi tunaona hivi vitu. Na mambo yakiwa hayaendi sasa hivi tunajua kama mambo haya hayaendi. Ali, sababu kubwa ya timu kusimama duniani ama timu kuyumba ni uongozi kutokuwa imara ama kutokuwa imara. Mfano wa FC Barcelona uliona ya Bartomeu ilishuka mpaka kiuchumi, uliona Barcelona ilikuwa na hali mbaya, lakini leo hii umekuja uongozi imara wa Joan Laporta, unaiona Barcelona hivi imesimama, na kuanzia msimu ujao baka umeruhusiwa kusajili mchezaji yoyote kwa gharama yoyote ile, kwa sababu washakuwa matajiri. Unafahamu vizuri hapo? Sababu gani? Management imefanyaje? Imekuwa strong. Lakini huku kwa nailiu kwa chama langu mimi Simba Sport, management haipo, ndio maana unakuta
Kwa ile nguvu moja itumike.
nisikie mimi sinakwambia nakupa kitu, mimi nakupa siri, chukua hii. Siongei kwa fitna wala kwa nini, naongea kwa sababu naongea kitu ambacho kipo na tunavisikia, tunaonana navyo, tunakutana navyo sisi watu mpira, tupo kwenye mpira huko. Dunia ni ndogo ndugu yangu. Hii dunia ndogo sasa hivi. Watu tunashiriki nao jambo ndio hao hao watashiriki na watu wengine wanasema. Mimi kaifuata mtu na Momo, sisi Simba shida yetu sio mwalimu, sio nani wala sio wachezaji. Shida yetu management, uongozi hauna umoja. Mnaweza mkaa mmepangwa kwa listi mpo 10, lakini kwenye 10 yao kila mtu ana lake. Yaani amuongee lugha hii, kila mtu anafanyaje? Ndio maana kama uliona pale ukiangalia wewe fuatia vizuri hata viongozi wa Yanga. Wao kabisa wana Wana huu umoja. Yaani kama kila mtu yani leo hii hata GSM si anatoa pesa, anajua kabisa rais wetu ni nani.
Nzima.
Ajieki mimi rais wangu, rais wetu ni nani? Sasa watu ndio wanafanya categories zile, wanajua sasa nani amweke wapi, nani amweke wapi, watu wao, sio nyinyi viongozi. Kila mtu atakajipe nafasi, mimi nani, mimi fulani. Haiko hivyo. Baki kwenye nafasi yako, jiheshimuni, fanyeni maamuzi haya bwana, labda tunamtaka kocha huyu, wote tumeamua. Sio huyu namtaka huyu, mimi na mwingine huyu huyu, mwingine mimi na huyu hapa, huyu na vipi, namuonaje huyu? Mimi shanga na fulani. Sasa hii mnaendaje? Mimi shanga na huyu, huyu anataka 10,000 au 5,000 tumeongea naye. Yaani inakuwaje hili jambo? Kwenu wamoja bana, kama timu bana, kuna mwalimu hao watano. Yupi sahihi? Kwa sababu wewe ukisema mwalimu wako wewe yule mmoja ndio apite, maana yake hao wengine unajengea chuki. Chuki ambayo itaambukiza hata wachezaji kule. Sasa baadhi ya wachezaji ile chuki, sababu nzuri, ile nguvu ya upambanaji itapotea. Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe mnakozana mundani sababu hamna umoja. Sio nzuri? Watengeneze umoja. Yaani mimi nasisitiza hivyo. Watasema oh, si viongozi tunao. Wapo kweli, ila umoja haupo. Ushirika haupo, kila mtu ana jambo lake, ila wanaificha kwa watu. Ndio maana mpaka sasa hivi hakuna, yani mpaka sasa hivi hamna dalili yoyote sio nzuri ya kuonyesha kama kuna kitu kinafanyika. Nasema tu haya, kama kuna nyeti nimesikia hizi, nimesikia sijui kuna kiongozi huko kajifungia ndani, yani ipo ndani kajifungia ndani, nichoka. Ana CV 300 anazisoma yeye kama yeye. Yani ndo anasoma yupi apite yupi asipite.
Za makocha.
Sio nzuri, yani CV 300 anasoma yeye kama yeye. Sasa unaamua jambo peke yako mfano. Au wengine hivi mfano hali wewe umerudi nyumbani tap pale. Alafu unakuta mkeo anakwambia jiandae tumealikwa dina, ha, afu mdi pale saa 2. Unaona mwonaje? Mbona kichani? Simu yangu una. Kuona kama utaenda itakuwa tena kijira sana ile kwamba mimi kanichukuliaje. Sio nzuri? Ndio hiyo maana ya kutokuona kutokuwa wamoja. Kwamba jamani tuna CV hapa tunafanyaje? Sio bwana nimepitia CV nimempata kocha huyu mnamuonaje? Wale watakujibu sawa. Au siku kwenye nafsi zao.
Sawa.
Mwa mzuri. Yes, tuwe wamoja. Tusiwe selfish, tusiwe binafsi. Wataweza kusimama. Na ndio watafilia hapo tu basi. Ndio maana miaka yote watakuja na nguvu, maneno mengi, jaziba, hasira. Siku chali, kwa nini chali? Kwa sababu sehemu yote yenye udhaifu ule sio kama utaonekana hapo. Baadaye utafanyaje? Utaonekana tu.
Shukrani.
Asante sana.